Nimekaa mimi nimeanza kuyasikia matusi ya nguoni nikiwa Zanzibar. Mimi nimezaliwa kanisani, nilikuwa sijawahi yaani mimi sisi nyumbani ile mtaa wetu ukitukana kwa mamayo unaona unaenda motoni, unaambiwa ah, huyo wa motoni. Kulikuwa hakuna matusi mtaani kwetu pale nilipokulia mimi. Yaani akitokezea mtu akasema kwa mamayo, baba, hizo bakora atakazopigwa anapigwa sio apigwi na yule baba aliyemzaa, anapigwa na mzazi yoyote wa mtaani. Yaani sheria ilikuwa hivyo. Yaani hata yaani mimi ya baba yake
Taponi screen, taponi screen, taponi screen tupige 100,000. Tap screen, tuma hizo rose rose chap chap.
mimi bakora. Mimi matusi nimeyakutia Zanzibar. Matusi nimeyakutia Zanzibar kwenye maskani. Wanaongea mambo ya kufirana haya hadharani. Tena mpaka mimi nimekuta mpaka stori Zanzibar, mtu anatembea na ufyuzi wa mtu umekaa kwenye chupa.
Nini?
Ananusa ufyuzi. Hebu fikiria vitu, mimi nilianza kuona vitu vya ajabu. Zanzibar nimekuta upumbavu wa hivyo. Nimeukuta au wanataka tuwe tunabii, mimi nimeukuta upumbavu wa hivyo kwenye maskani.
Sasa
Wanatongozana wanaume kwa wanaume, mabinti wazuri. Hebu mkae mimi nimeanza kusikia hii mambo ya kufirana Zanzibar. Mimi nimeanza kusikia nilivyoenda ile miaka ya 90 na Zanzibar, nimekuta upumbavu. Narudi nyumbani na hadisia, mimi watu wananishangaa. Wamenizunguka vijana kibao pale Mwanza Lumumba pale, wamenizunguka wengi, wanasikiliza waamini. Hawaamini, nawaambia bana, wanaongea matusi kweli. Kweli, wanatongoza hadi wanaume kweli, wanashangaa.
Sasa Sama, we hiyo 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 kwenye chupa inakaaje sasa hiyo?
Mi nakuambia bana, wewe mimi nimejifunza, yani kule kuna mambo ya ajabu.
Mimi nadhani nimeona mambo duniani kumbe bado sijaona.
Wasitaki kupanda panda hapo napiga makelele. Ndio haya, ndio hiki kinachosababisha wasiajiriwe. Kwanza wamalizi shule, wakisoma wamalizi shule, hawamalizi wale vijana wa maskani, hawamalizi shule, wanataka kwenda Ulaya. Kila mtu anataka kwenda Ulaya. Sasa atakwambia yule huyo mzee anapong'ang'aniza watu waajiriwe, waajiriwe. Wazungu wanataka mtu ambaye ana CV, anaongea Kiingereza, anafanya hivi, anajua, ana akili. Uwiano huo mnavyoona 126 kwa 27 tu wameajiriwa, sio kwamba hawataki, hawana akili ya shule ya darasani. Sasa mtu tunaongea vitu perfect kabisa hapa, mtu anakuja kutuletea upumbavu. Abduli aje tutawale sisi, labda tutakuwa tu ya nini? Tutafanya majaribio mengi na mpaka tutaikomboa nchi yetu, hatuwezi kuacha. Unawaona jeuri zao mpaka wanapanda hapo wanatudharau saa hizi, ni kwa sababu ya mabogazi yaliyoko bungeni, mabunge 308 majinga, kwa sababu yanahongwa hela nyingi kweli kweli. Hii yote ni pesa ndio inawafanya wale wabunge wasiongee. Wanahongwa pesa nyingi sana, wanafungwa midomo. Wangekuwa wabunge kama bunge la G55 la kina Njelu Kasaka, watu wameshakimbia zamani Zenji huko, wameshatolewa mkuku. Ile bunge la kina Njelu Kasaka, kina Philip Mama, kina Mark Mwandosya, wangekuwa wamekimbia wazee wote. Walikiwasha wale wazee, Mungu awalinde. Walikiwasha wale wazee mpaka Mwalimu Nyerere akaingilia kati. Achana na haya makina Babu Tale ya Shabaraka, mbunge gani ya Shabaraka? Shabaraka naye mbunge huyo, ukipiga mapiano tu ameacha kusikiliza bunge, anaanza kukatika bunge hilo. Wabunge walikuwepo pale, ukimuuliza Mark Mwandosya unaambia amesoma si Urusi wapi Marekani. Ukija Philip Mama amesoma Zimbabwe, ukija sijui Njelu Kasaka, Crisanti Mzindakaya, sijui nani. We zilikuwa mashine G55 kweli, sio hawa wakina Babu Tale wenye CV za kucheza draft Manzese. Sio Baba Levo mwenye CV ya kucheza ya kubeti. Alafu wanapanda hapa, anapanda mtu hapa kwenye live yetu unakuja kuongea utumbo. Nyie mna, unajua nyie Wazanzibari mnachokitafuta mtakuja mziheshimu hizi live baadaye. Msijidanganye kabisa.
Kujitegemea nyie kabisa, nyie kama nyie mje mdevelop mfikie uchumi wa Mauritius au wa Seychelles ni ngumu kwa sababu ya viongozi wenu. Hapo mlipo mna serikali yenu kabisa, lakini leo mnakula vichwa vya kuku, mnakula ngozi. Ukikataa na kuletea video, nimetumiwa mimi video Zanzibar unakula ngozi na ya supu ya ngozi, ninayo video. Ukikataa na kurushia video ambaye Mzanzibari ukileta ubishi ubishi, nina video nimetumiwa na Wazanzibari wanakula ngozi, tena wamepanga foleni. Mna serikali yenu, kwa nini mle ngozi na mko wachache? Hilo tu kwanza, hilo tu kwanza nini, mnanyonywa wapi? Mna serikali yenu kabisa, mna baraza lenu la mawaziri. Nani anayewanyonya? Kuna hela zenu ambazo zinajiendesha nyie kama nyie. Kwa hiyo sisi hatutaki kufika, sisi tunaandamana tarehe 7, tunakomboa nchi yetu. Tukipata tu nchi yetu, tunataka neno Tanganyika, futilia mbali hilo la nini, hatutaki. Tunataka neno Tanganyika kabisa yaani Watanzania, angalieni hizi dharau mnazoziona ziwaletee uchungu wa kutoka tarehe 7. Hizi dharau dharau za Wapemba Pemba wanaopanda hapa juu wanalopoka na sasa hivi mtaanzisha mabifu haya, na hii bifu mkiianzisha hii ikaenda ikazaa matunda. Mimi nawajua vijana wa Dar es Salaam wale vijana walivyo na njaa, wakianza kuyaangalia majengo yenu yani ni mbaya sana hiyo, msije mkaleta hiyo vita. Na nyie mnaoleta hii vita ni wale wenyewe maskini maskini mnaotenda kuchokoa pweza, amnaga kazi ya kufanya, kuchokoa pweza, mng'atwe ng'atwe na mapweza, mnaouzaga mamikate pale darajani yale imoto imoto yale mnaouza maboflo ndio mnaopiga kelele hapa. Lakini wenye kazi zao Wazanzibari wa Pemba wametulia kabisa. Mnaouza maboflo boflo pale darajani imoto imoto, na mnaochokoa chokoa pweza na mnaoruka makachu, hamna kazi. Nyie ndio mnaokuja kuleta upumbavu pumbavu, waruka makachu, wachokoa pweza na nyie mnaouza maboflo pale. Lakini Wazanzibari wanaojitambua, wenye biashara zao, wenye maduka yao, wale wakina wanaofadhili timu ya Yanga hawana upumbavu huo, hawako huko. Waruka makachu, maboflo, nyie ndio wajingajinga. Na mnaokula ulanzi kule Mpendae, Mwanakwerekwe kule ndani ndani, mnaokunywa kunywa ulanzi, mnaokaa huko Jang'ombe Jang'ombe ndani, mnaokaa kwenye vijumba vyenu vya makuti. Kuna vijumba vya makuti unakuta kamewekwa majani yale ya minazi tu, mnaokaa huko ndio washenzi shenzi mnaouza imoto. Wapo Mzanzibari anayejielewa wezi. Mzanzibari anayeuza used pale Zanzibar Mwanakwerekwe hawezi kumtukana Mbara. Mteja mkubwa wa biashara ya used Zanzibar ni mtu kutoka bara. Mzanzibari yoyote mwenye biashara ya used pale Mwanakwerekwe, mfereji wa Wima, huku kote Mwemberadu, hawezi kumtukana Mzanzibari nani Mbara hata siku moja. Ndio mteja wake mkuu. Mimi najuana na wengi pale Mwemberadu kwenda Mwanakwerekwe, wale yani wanatuheshimu sisi wa bara. Mimi nilikuwa nikifika pale Zanzibar nanunua TV 20 13 madeki. Sangapi unichukie? He, unichukie sangapi? Muulize Mzanzibari uliopo hapa mwenye duka la mayuzi huko Zanzibar, mteja mkuu ni nani? Wazanzibari wote wanakopa. Nilishusha container hapo mwaka jana, anakuja kukopa tu, kukopa kukopa kukopa, unaona aibu. Ni kukopeshana tu. Akirogwa na kujua ni kukopeshana tu. Wateja ni wa bara. Sasa mkiwafukuza wa bara, nani atanunua ma TV yenu? Makorokoro nani ataagiza ku? Hebu mwache mambo mengine hayo, msije mkaongelea kabisa huu upumbavu mnaoleta hapa. Kaeni hivyo hivyo tu, tuendelee tumtoe Samia kwenye madaraka basi, kwa sababu anaua watu. Au waliokufa mwe 29 na Wazanzibari wamo waliokufa. Wewe unadhani eti walikufa watu wa bara tu? Wamekufa watu kibao pale Kariakoo, wapi kote huko Dar es Salaam, Wapemba wengi tu wamekufa. Tumtoeni huyu mtu kwa sababu ameipeleka nchi imefikia pabaya sana. Tarehe 7 mwezi wa 7 vipeperushi vitoke vingi, kila mtu sasa hivi iwe ni gumzo. Tumefurahi sana saa hizi imeshakuwa trending. Nimeingia leo kwenye Facebook hiyo imepita. Nimemkuta Mage na Mange Kimambi kitu na box. Nimekuta yani kila mtu saizi nimeikuta, yani nimeikuta sehemu kubwa.
Sasa hivi mwanze kuwatagi mpaka watu wa nje huko kote kote, kina Trump nani, weka vitu. Yaani sasa hivi imeshabamba kabisa. Tufanye uzembe wetu tu sisi kwenye kutoka, tutokeni. Yaani Nuruvazi ulivyoikuza na wewe umeipa jina kweli kweli, yaani imebamba kweli kweli. Hawa wasitutoe kwenye reli, sisi tuko wengi saizi na tumekubalika. Hapa tulifika karibu 600 hapa wakati tunaongea hapa tumefika 600 live saizi ya kufikisha watu 600 inaoongea mambo ya nyumbani, ogopa ogopa. Live ikifikisha watu 600 bila kuchambana, sijui nini, sijui nani wale, si Kibomba nani na Bitito, live ya hivi ina watu 600 iogope. Live nyingi saizi hizi zile za kutukana hivi hivi. Ngoja niwaambie, ulishawahi kuona live wapi eti unampandisha juu mtu akutukane alafu umshushi hivi? Nyewe nakuingiaga akilini ni live au wao wanatafuta vibe tu watu wajae? Mimi hapa tu ukiniambia Dr. Nyundo eti live wetu unapandisha watu wawili unaanza ku eti umshushi, hiyo ni live kweli? Na nyie mliopo hapa andikeni comment, mlishai kuona live wapi unampandisha mtu aje akutukane wewe host? Ulishaiona wapi? Hakuna. Ni ule ujinga tu wa watu tu kutaka kujazajaza watu wengi waanze kumwaga vijifti. Live kama hii leo imefikisha watu 500 600 hapa, tujipongeze, tuko vizuri saizi, tunapendwa. Watu wanataka kusikiliza mambo yanayotaka ya haki ya kuikomboa nchi yao. Watu wamechoka na uongo. Mmeusikia uongo wa waziri, uongo wa waziri wa mambo ya ndani, uongo wa yule waziri yule yule alikuwaga Chadema, wote ni waongo waongo. Sasa mnategemea kuna nchi hapo? Makonda anajisifia tu, kuna nchi hapo? Mabunge yanalopoka lopoka tu, linaamka tu alijui kwamba nitafukuza, sitaki watibiwe, yani hakuna nchi hapo. Tunakwenda kuirudisha nchi mikononi mwetu. Wote tutoke nje, msikubali kubaki ndani. Atakayekaa ndani, nasikia kuna kitu wanataka kufanya. Anayekaa ndani anawarekodi polisi. Kwa hiyo watakuwa wanaangalia mtu anaochungulia kaa dirishani, wakiona kichwa chako tu dirishani wanakipiga bastola, kwa sababu nyie ndio mmevunja rekodi ya kutupa klipu za kurekodi. Kwa hiyo mkiwa nje kutakuweko na satellite angani, satellite kama mlivyoona zile satellite zilizokuwa zinawachukua wakati matrafiki manini, zitaletwa satellite za kutosha. Kwa hiyo mtukiwa nje hawawezi kurudia ule upuuzi, kwa sababu wamefanya hivyo. Kwa sababu gani? Kuna mtu anataka kutupiwa zigo bovu kwenye ile kesi ya ICC. Kwa hiyo watu hawataki kabisa saizi kujicommit, ndio maana unaona hakuna anayeropoka saizi. Saizi wanazimisha kimya kimya, wanakufuata pia kimya kimya.
Unaona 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 hii poll hapa ambayo nimeposti, nimeuliza watu tulipofikia, je, unadhani tunahitaji muungano? Angalia hapana ina asilimia ngapi na yes ina asilimia ngapi? No ina asilimia 88, yes ina asilimia 12.
Muungano hata
Akili kumkichwa.
Muungano nilikuwa naupenda sana kwa kauli zao hawa sasa hizi za kututukana tukana, siutaki hata kuona. Nilikuwaga nawatetea sana mimi Wazanzibari, mimi kwenye mamidaro ya Kizanzibari nimewatetea mno, hasa ule mzozo wa kwamba kwa nini Mzanzibari ardhi huku kwetu anapewa tu kule kwao masha. Nilikuwaga nayatetea, nasema wale ni wachache, tukienda kuwanunulia kaardhi kao tutawameza. Nilikuwaga nayatetea, ni majinga ayatete, yani yameona huyu mama huyu, yameona kama hivi anaenda kukaa milele. Aya, tatizo na unafiki wanao, ya wakiona watarudi tena huku. Zamani walikuwa hata hapa mimi napoishi hapa walikuwa rafiki zangu kweli kweli, kipindi kile cha mimi tunaenda kwa Lissu, naenda kumnyoa Lissu, nakaa na Lissu, nilikuwa nao wengi. Tangu ameingia huyu mama, wote wamenikimbia, wote hapa napokaa napokuambia mimi, wote wamenikimbia, sina rafiki tena, wote wote wamekimbia. Hebu fikiria kipindi kile cha Lissu wanawatetea tetea kule Zanzibar nini mpaka Lissu, unajua Lissu, mnajua Lissu amepigwa risasi kwa ajili ya kuwatetea Wazanzibari, mnajua hiyo nye au mpo tu?
Nyie mliopo hapa mnajua kama Lissu risasi amepigwa kwa ajili ya kutetea Wazanzibari? Wao wanajua hilo. Lissu wakati anaiomba ile katiba iliyo nini mkataba.
Shabibi sijui mnamjua huyu, amesikika akiagiza
Anasema anasemaje Shabibi?
wamemrekodi akiagiza mwananchi atekwe na akafirwe porini.
Ehe.
Watu wamemrekodi, msikilizeni hapa. Ngoja.
Eh.
Ngoja niwaplay hapa. Oh.
Oh, siku moja utafanya mimi nikuwe kichaa. Mtafanya siku moja mimi.
Haya mbwa wewe, ndio utanijua mimi nani.
Mtafanya siku moja niwe kichaa.
Aya, msikilize Baslam.
Haya mbwa wewe.
Oh, ngoja. Nataka nianzishe mwanzo.
Haya mbwa wewe. Njoo sasa safari. Njoo, ndio utanijua mimi nani. Ah, ili iweje sasa? Kapigwa bado. Natakiwa akamatwe akafika polisi.
Sijui mnasikia?
Unasikia?
Ni play time.
Ya mbwa wewe. Njoo sasa safari. Njoo, ndio utanijua mimi nani. Ah, ili iweje sasa? Kapigwa bado. Natakiwa akamatwe akafika polisi.
Nasikia anatakiwa akamatwe akafirwe porini. Ndio maneno ya mwisho ambayo anayasema. Ni Mzanzibar huyo, anaitwa Shabibu.
Kazi ipo hii nchi inabidi wanyooshe.
Si ndio mchezo yao.
Uhuru,
Polisi tu huko alikuwa alikamatwa ni shoga.
Uhuru,
Polisi.
naomba kuuliza huyo mtu kakamatiwa wapi?
Polisi shoga anatiwa miti.
Kaka, huyo mtu kakamatiwa Zanzibar au huko kwetu?
Nadhani ni hapa Tanganyika. Hawajaandika oh, sawa.
Haya mbwa wewe. Njoo sasa safari.
Hawajaandika location. Ameandika
Unajua Uhuru hawa bwana wanatapatapa.
hii ni sauti ya Ahmed Shabibu, ni mbunge ya Ramu. Kumbe ni mbunge.
Natakiwa akamatwe akafika.
Kwani ulikuwa hujui kama ni mbunge wewe unayemtaja?
Alipigiwa.
Umemtaja tu ulikuwa hujui kama ni mbunge?
Mimi nilikuwa sijui kama ni mbunge.
Ni mbunge. Ni mbunge. Alafu iko hivi, hawa Uhuru wametoa mlio. Sasa hivi mpaka sasa hivi wamebanwa, yaani JZ tumekamatia, tumewapatia. Yaani mnatia tujue tena tumewapatia kweli, kwa sababu nimemwona chizi mmoja anasema anachunguza vipeperushi vya Mwanza vinasambazwa na nani, na hata kama muone anayesambaza yule ni chizi kama machizi wengine, anamjua aliyesambaza, eti anasema hawafahamiki wanaosambaza, anachunguza eti tunasababisha taharuki.
Wajinga wale wamezidiwa.
Wamekamatwa vizuri. Asa anataka sifa aonekane anafanya kazi. Yesu yule ni kamanda wa polisi yule, anataka sifa kuonekana anafanya kazi. Hizo sifa zake zitaishia mwishoni, na atakapokuwa anachunguza atakuwa anasikia huku vimemwagwa tena, yaani wazee wa vipeperushi kumwaga. Yaani yeye anapochunguza huku anakuta sehemu nyingine vimemwagwa vingi kweli. Alafu unajua Uhuru hao, alafu wanatusaidia kutangaza.
Ndio hapo.
Mimi kwanza nilikuwa nataka waendelee kuvizungumzia, anapovizungumzia kumbe na wengine ndio wanajua, aha, kumbe kuna vipeperushi,
Ndio.
ngoja tukaone vimeandikwa nini. Yaani unapokuwa kamanda wa polisi unazungumzia vipeperushi, maana yake anazungumzia maandamano alafu mimi nikiwa kijijini anaenda kuvifuatilia, kumbe wamesema sehemu fulani kuna vipeperushi, ngoja nikaangalie vimeandikwa nini. Tayari ni taarifa imefika.
Kabisa kabisa. Ndo hayo hayo mambo ambayo
Onge.
Sama alikuwa anasema kwamba tukiona hawa wajinga wanaanza kuyaongelea maandamano ni njia moja kubwa pia ya kutusaidia sisi kuyasambaza.
Wao si wanasema watu hawajulikani. Mbona wanaoteka hawasemi wasiojulikana? Alafu mimi kitu ambacho kinaniumizaga sana, bara huku tunatekwa, Zanzibar hawatekwi, kwamba Zanzibar wao ndo nchi imetulia, au si? Tunatekwa huku tu, wasituletee mambo ya kijingajinga.
Kusikia wapi Mzanzibari katekwa?
Sinasikia hata watu wengi waliouawa hiyo tarehe 29 mwezi wa 10 yani wengi ni Wakristo.
Waislamu hamna eh?
Kama wapo basi wapo ni asilimia chache sana, lakini wengi ni Wakristo.
Sema tunatakiwa tuwaelimishe. Unajua uhuru, tunatakiwa tuwaelimishe Watanganyika. Hizi biashara za kununua vyakula kusema eti tarehe 29 kutakuwa tarehe 7 kutakuwa na maandamano alafu nakaa ndani. Kundi limeundwa huko litawaulia ndani, watasema jinsi walikuwa na uwao wao, wanatafuta ushahidi wa kuonyesha ule ushahidi wao kusema watu waliuawa wao kwa wao. Kwa kabisa niwaambie kabisa Watanganyika, acheni hizo habari za kukaa ndani, tukutane barabarani. Yaani wewe usikae ndani, ukikaa ndani utauawa, polisi watakuulia ndani. Tena Trump wewe ni mtaalamu wa challenge hizo. Ni challenge za kucheza hizo, watu watauliwa ndani, watu wasikae ndani. Hizo biashara za kununua vyakula kwamba eti utafungiwa ndani, hapana, utafuatwa ndani. Kumbukeni kwamba tarehe 29 watu waliuawa ndani. Kwa tukutane barabarani, wakifika majumbani wakute watu wako barabarani, wasikute watu wako ndani, watakosa cha kufanya.
Yaani inabidi sasa hivi hiyo tuifanyie challenge kama unavyosema Tito, yaani kila mwanaharakati kama kuna uwezo wa kurekodi, tunasambaza mitaani, kila mtandao unapata hiyo taarifa kwamba watakaobaki nanilii majumbani, ole wenu. Serikali haramu imeshapanga itakuja kuwapiga marisasi wote kama ilivyofanya tarehe 29. Yaani hiyo ndio habari ya kusambaza sasa hivi, kwa sababu kuna wengine wanasema oh, ngoja mimi ninunue chakula mapema nikae ndani. Kwa hiyo sisi hizo habari sisi hatutaki, tunataka kila mtu aingie mtaani. Na ni kweli hawa watu wanaweza wakananilii, kwa sababu hatujui mipango yao ni nini, kwa sababu nasikia wameshaanza.
Sababu kuna vitu viwili nimevisikia mimi, mdogo wangu si yupo, mdogo wangu si ni katibu wa CCM. Kuna vitu viwili nimevisikia na nimevithibitisha. Mdogo wangu anasema UVCCM walikuwa na kikao, wamelipwa kwanza kwenda kuchoma mali za watu ili waonekane wanaharakati ndio wanachoma mali za watu. Pili, wamelipwa kuwafuata watu majumbani. Kwa hilo mtakiwa mjue watu wasikae ndani. Kwa hata hawa nani Chadema hiyo siku naombeni Chadema msivae hizo uniform zenu, maana polisi wameshashona hizo uniform za Chadema ionekane kama Chadema na nyinyi mupo mnafanya vurugu. Kwa Sabasaba, achaneni na hizo nguo zenu za chama.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Hii ni sauti ya Tanzania, Tanzania, Tanzania. Hii ni sauti ya Tanzania jamani, tunaendelea mbele kwa mbele, tupo watu hapa 150 hapa, tunaendelea kupiga nondo kabisa na utaratibu. Nadhani ni kwamba mmesikia ya kwamba wewe utakayebaki ndani, wewe utakayebaki ndani juu yako, kwa sababu wewe jamaa baki ndani hapo na mke wako mnapelekeana moto usiku, alafu mwanze kupigwa risasi, mwanze kushambuliwa. Toka nje. Yaani toka nje. Sasa hizi hauwezi ukapiga watu risasi barabarani, hawawezi. Wewe kaa ndani huko, upo bizu unakula mapilau, upo bizu mnarambana ndimi, ili hali mambo si mazuri. Toka nje. Sabasaba. Toka nje. Yakikupata usiraumu, yakikupata usiraumu mura. Toka nje. Na ni kweli wamepanga hivyo. Huo si uongo. Tunajua mipango ya serikali tunaijuaga. Yani wao wako tayari kuua watu ndani. Alafu waseme ni waandamanaji. Sasa wewe baki ndani. Saba saba toka nje. Tarehe 7 mwezi wa 7 toka nje. Ungana na waandamanaji wenzako, baki salama. Ungana na waandamanaji wenzako ubaki salama. Ubaki salama. Yaani ungana tu, ungana tu. Huku nje hawataua watu. Huku nje hawawezi ua watu. Hawawezi kuua watu huku nje. Hawawezi. Toka nje saba saba. Huku nje dunia inatazama. Dunia nzima inatazama. Toka nje. Hapo ndipo kuna usalama wako tu. Hapo ndipo kuna usalama wako. Hapo ndipo kuna usalama. Ila wewe baki ndani, mwanze kupigwa risasi na polisi. Maana mnawajua, si mnawajua? Mnawajua vizuri. Nani hawajui polisi? Mimi nawajua hawa watu. Hawa watu hawana huruma. Hawa.
Wewe baki ndani ukijifariji kwa mimi
Ukijifariji kwa mimi
nimenunua chakula, mimi sina shida. Wewe toka ndani, toka ndani Sabasaba. Watoto wako ndani. We ingieni barabarani, huko kuna usalama wa kutosha. Barabarani kuna usalama, maana kuna watu wengi. Toka barabarani. We lala kwa we baki ndani umelala. We unatucheka sisi tupo barabarani afu yakakukuta we. Kwani tarehe 26 kwaje? Watu wengi waliuawa kwenye majumba yao, kwenye vibanda vya mpira, mabanda ya video, walipigwa huko kwenye ukumbi wa video, walipigwa huko wakauawa. Sasa wewe baki huko ndani umetulia, ndio utaona. Na sisi tumesema hivi, maana sasa naongea sana kwa sauti kubwa sana. Sabasaba tunapoingia barabarani, polisi msidhubutu kuwapiga waandamanaji risasi. Polisi msidhubutu kuwapiga waandamanaji risasi. Msidhubutu kuwapiga waandamanaji risasi. Polisi msidhubutu kuwapiga waandamanaji risasi. Tunaingia barabarani tukiwa na kisasi cha tarehe 29. Tuna maumivu, tuna machungu ya tarehe 29. Sasa wewe polisi, ole wako tukukamate kwenye mikono yetu, umempiga mtu risasi au umempiga mtu virungu. Hatutaelewana. Yaani hatutaelewana mura. Hatuwezi elewana. Hilo liko wazi. Tukikukamata, you serve as a good example. Ngoja niongee kwa Kiingereza. As example, utatumika kama mfano bora. Mwandamanaji anapoingia barabarani, mchague mawili. Mtuwekee ulinzi au mwanzishe vita. Hayo ndio mawili. Sasa hizi hatuna tunachoogopa. Tumeona damu imemwagika, hatuna uoga na damu tena. Hatuogopi damu tena. Tumeona damu ikimwagika. Rashid, unasemaje? Rashid, ongea. Unasemaje Rashid? Ongea, umepanda hapo juu Rashid, ongea.
Sikiliza Trump mwenzetu huyu hajalipi, yani ameshindwa tu
Huyo dada anayesema kwamba eti wewe unawaponza huko Kenya, yeye inamuhusu nini? Mbona anataka kuleta taharuki za ajabu huyo? Vipi, ametokea wapi huyo? Kuna mtu hapa anatuma comment kwamba eti wewe huko Kenya unawaponza wenzio, yeye ametokea wapi? Yeye inamuhusu.
Mimi mwenyewe nitakuwa barabarani hiyo Sabasaba nitakuwa
Nasikia Trump. Hasa liko hapa chini lijinga anasema kwamba eti unawaponza wenzio, unawaponza, yeye inamuhusu nini? Mshamba huyo.
Mimi mwenyewe hata sipo Kenya, nipo Tanzania.
Alafu kuna kitu nataka niwakumbushe ndugu zangu, samahani host, hata kama hujanipa nafasi.
Yaani
Hakikisha kila mtu unapita kwenye profile ya hawa CCM, pigeni picha tuzisevu. Mimi nishasevu mpaka nanilu imejaa. Baadaye tukichukua nchi yetu tunawatimua, tunawazika wakiwa hai. Yaani pigeni picha kila ambayo unajua ni UVCCM na CCM. Piga picha save, au ndo wasaliti ambao wametupisha mpaka leo. Piga picha save. Tutawaposti baada ya hapo, tutawaposti kila kurasa. Hawatakiwi kwenye nchi yetu. Wao wataenda kwenye nchi ya usaliti, sisi tutabaki na nchi yetu tutakayoikomboa.
Dada Godi Babu, Godi ya Babu.
Asante sana. Hapo ni sawa.
Alafu kingine, hawa UVCCM hao wanaotutukana hapa, mimi sasa hivi nafungua account, hata kwenye account yangu nachukua picha yao na post, wao ndo wanaohamasisha maandamano. So wanatutukana hapa. Sasa picha zenu tunazitumia.
Hey, hello. Humu humu tu.
Trump, watu wahakikishe wanabeba mabango, msisahau mabango jamani, mabango ni muhimu sana. Kila mmoja atoke na bango lake. Tukikukamata wao wafanye kitu kimoja, watulinde, watupe ulinzi, ila wakisema wanaanza fujo kupiga watu, huyo tutakuwa mkamata, atakuwa mfano kwa wengine. Wakianza wao, sisi tuweke ulinzi wetu. Jamani, mimi narudia tena, tusivunje vitu vya watu, tusiibe vitu vya watu, sisi wenyewe tuweke ulinzi, ila polisi wakianza kutupiga, polisi wakianza kutupiga, sisi Tutarudisha mara tatu yake. Kwa hiyo tumejiandaa, wajue kwamba tumejiandaa, wajue tumejiandaa, sio kwamba tuko kizembe kizembe. Leo safari hatujakuja kizembe, na watu wajue kwamba ukibaki ndani ya nyumba kusema uendi kuandamana, utafia ndani ya nyumba. Hawa watu hawana ubinadamu, watakuja kuwaueni huko huko. Wanadamu za watu, Nyerere ashaisema, watu aliyezoea kula nyama za mtu hawezi kuacha. Hawa watu wa CCM hawezi kuacha, mjue hilo. Kwa hiyo jamani, toka nyumbani ushajiandaa, beba maji yako, beba kila kitu chako, kuwa tayari kwa lolote itakayotokea. Msiogope, msiogope, tarehe 7 ishafika. Jamani, tupiganie nchi yetu, msiwe na uoga, msiwe na uoga. Tushapigwa sana, tushapigwa sana. Kwa hiyo msiogope, twendeni kwenye mapambano mbele kwa mbele.
Oya, unajua nini Musa, jambo watu wajui Musa, damu ikishamwagika alafu watu wakuona ile damu, ile damu inasababisha watu wanakuwa mazombi. Saizi wa Tanzania ni mazombi, saizi wa Tanzania ni mazombi, saizi wa Tanzania ni mazombi, hakuna wanachoogopa. Ile damu ilishamwagika. Kwa hivyo Mtanzania hana anachoogopa kwamba akaogopa damu. Damu ikishamwagika imemwagika. Yaani damu ikishamwagika imemwagika, ndio hivyo. Yaani sasa Tanzania wote ni mazombi. Yaani ukiniambia kuhusu damu saizi nishaona damu ikamwagika ikamwagika. Yaani sisi tunakuja kama zombi maninja. Yaani nge tunapita na kichwa. Yaani wakijaribu kuwapiga waandamanaji, na mimi nishawaambia beba bango lako. Beba bango lako. Narudia, beba bango lako. Lakini wakianza
Sisi tunafanya maandamano ya amani, wajue hilo.
kabisa,
Tunafanya maandamano ya amani.
ndio wajue kabisa. Ila wakianza wao, yaani wao wakianza sasa kuwapiga waandamanaji waanze, alafu tukakukamata ule mpiga mwandamanaji wewe, tukakukamata. Hizo bunduki zenu. Unajua kuna watu wanadhani kwamba Watanzania hawajui kutumia bunduki. Ni polisi wanajua kutumia bunduki. Yaani wanajua kabisa Watanzania sisi wananchi wengine sisi hatujui kutumia hizo bunduki kabisa. Ila sasa polisi wanajua kutumia hizo bunduki. Tuna mafunzo zile hata nyewe polisi tuna mafunzo. Nyie hata mna mafunzo. Kuna watu wana mafunzo ya bunduki. Kuna bunduki hata nyie hamjui kuzitumia nyie. Kuna bunduki hata hamjui kuzitumia nyie. Kuna watu wanajua kutumia bunduki. Wengi hapo ni maspy. Spy, mtu anakupima kichwa na anapita na hicho kichwa chako, anapima. Sasa nyewe ole wenu mje mwanze kuwapiga waandamanaji watu
Masinaipa Tramu, masinaipa, usiache kuambia kuna masinaipa, tuko hapa, tuko vizuri.
sniper.
Kumama zenu tutawara vichwa, njooni nyinyi UVCCM mapolisi wasenge wasenge nyinyi, njooni kwenye 18 zetu tuwaweke kwenye rada. Kumama zenu
Haya, nadhani mmesikia. Unajua kuna watu nadhani kwamba sasa wananchi wa Tanzania ni washamba, hawajui kutumia bunduki, hawajui kutumia si. Wewe, nani kudanganya hivi? Watu wanajua, watu tu wamechagua amani. Watu wamechagua amani, watu wamechagua amani. Dorcas, karibu sana uongee, mwingine achangie. Karibu sana dada Dorcas.
Ah, mi leo nimeamka bwana, nikatembelea zangu Insta, kuna kitu kimenikaa hapa rohoni mpaka nizungumze. Hivi yule mama mwenye sura nzito yule Mzanzibari anavyosema kwamba Watanganyika wasitibiwe Zanzibari hawawezi kutibu milioni 60. Kwa hiyo ameongea idadi ya Watanganyika. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba sisi mikoa yote kutoka sijui kanda ya Ziwa, Morogoro, sijui wapi, watu waenda kutibiwa Zanzibari? Maana ameongea idadi ya watu ambao wapo huku, yani alikuwa anamaanisha Watanganyika ambao wapo huko Zanzibari, yani hiyo ndio ilikuwa maana yake. Ametaja idadi ya watu wengi kwa sababu sisi hatuvuki kwenda kutibiwa huko, tuna hospitali na tunajitibu wenyewe. Alikuwa ana pointi Watanganyika ambao wapo Zanzibari.
haya majinga msia bloko, majinga majinga haya msia bloko.
Sasa kama ngoja nikwambie kitu Tanzania, ngoja Tanzania nikwambie kitu. Kama alikuwa na pointi Watanganyika ambao wapo Zanzibari na Wazanzibari si wapo huku Tanganyika eh? Hivi kwa nini tusiwalipe sawasawa na wanachotufanyia? Mm? Kwa sababu walikuwa na pointi ambao wapo kule, warudi kwao na wenyewe na wao walioko huko warudi nyumbani na hao waende kwao, na hospitali zetu hakuna kutibiwa kwenye hospitali zetu, yani hakuna, sio tu kutibiwa, hakuna kuwauzia maeneo, hakuna kuwapangisha, hakuna kuwatibu, hakuna kuwauzia hata chakula sokoni, yani hakuna, hawastahili kukaa, yani ukiwa waondoke, yani waondoke wote wote wote, yani tunasafisha, tukai na vitu viumbe vya ajabu kwenye nchi yetu, yani waondoke. Yani mimi nawatamani mbwa nyinyi.
Saba saba tunatoka. Saba saba tunatoka kupambania taifa letu. Watanganyika amkeni, pambanieni nchi yenu. Amkeni Watanganyika, kwa nini mnalala hivyo? Yaani unashangaa hapa kuna watu wanaandika comments na ni Watanganyika. Yaani hapo ndo akili inachoka. Hivi majitu kama haya yanaishi kwa sababu gani? Si hasara tu kuwa na maviumbe kama haya. Saba saba tunatoka. Tukukute ndani. Sasa wewe jifanye ni Mtanganyika, alafu sisi tunaumia, tunakandamizwa. Wewe unaleta huo binafsi ambao mmefundishwa na Nyerere kwenye nchi yetu. Na ni hivi mnatoka wote, mnatoka. Hili taifa ni la kwetu sote. Leo taifa likiwa salama, hakuna utekaji, hakuna ufisadi, tunafaidika wote na taifa letu tutakuwa salama wote, na yani wote tutakuwa tumeishi kwenye mfumo ambao sisi wenyewe tunautaka. Sasa wewe tukukute ndani umekumbatia mapumbu yako, umekumbatia sijui nini, tunatoka. Unatoka sijui wapi. Yani ni hivi, tunarudi barabarani, tunarudi barabarani, na tukirudi barabarani tukalichukua taifa letu. Aisee, Wazanzibari, rudini kwenu kwa amani. Rudini kwenu kwa amani, tuwakute mikoani ndani ndani huku, mtatuambia mmefikeje. Yani mtatuambia, yani tunawaangalia tu, yani tunawaangalia, tunasema tunapambania taifa letu, tunataka kwanza taifa letu likae kwenye mikono yetu, alafu basi mtatuambia na hiyo michanga, mtarudisha mlichoiba kutoka kwetu, na hamtochukua hata hiyo michanga kutuachia mashimo kwenye nchi yetu. Sasa hivi I say, nyinyi mbwa nyinyi, nyinyi Wazanzibari nyinyi, lijitu linasimama na huyo nasikia ni kiongozi yupo kwenye bunge lao anaongea usenge kama ule, lakini kuna Mtanganyika mmoja tu akisema hata si hataki huo muungano, utaona amekamatwa amewekwa ndani. Hivi tunakubalije kuburuzwa watu milioni 60 alafu yuko tu amekaa kwenye eti watu koma wewe, tutoe kwenye vinywa vyetu watu milioni 60 tunaweza mkoa wetu tu mmoja hauwezi hata kutosha kwenye hicho kisiwa chenu cha kipepo hicho. Muondoke kwenye nchi yetu mbwa nyie. Yaani nyie ndio mtaondoka. Na kwamba wanachowafanyia wa South Africa kuwafukuza watu wengine wageni kwenye nchi yao, ndio tutakachowafanyia nyinyi. Ndio tutakachowafanyia yani kwa mikono yetu. Kwa mikono yetu na mtu amini. Kwa mikono yetu hamtoamini. Maana mmetuzoea kila siku, mmezoea kuwakandamiza Watanganyika, wanakaa kimya kila siku, kila siku maneno, upumbavu mtupu. Subirieni. Subirieni, kama ambavyo leseni ya Tanzania ya Tanganyika haiwezi kutumika huko Zanzibari, na huo muungano wenu wa kipepo hatuutaki, huo muungano feki, huo muungano ambao unawakandamiza watu, muungano sio wa nchi moja, mtajua wenyewe, mtaondoka. Yaani mnaondoka nyinyi na mnaondoka na mashoga wenu, kwa sababu nchi yetu haina nchi yetu haijatelewa kwenye misingi ya mashoga. Muondoke nyinyi na uchafu wenu huo wa mashoga, muondoke na laana zenu, muende nazo kwenu, mtaondoka kwenye nchi yetu. Kwa sababu hili jambo la utekaji, ngoja niwaambie kitu. Hili jambo la utekaji kwenye nchi yetu, watu wanaotekwa na hata wale ambao mliwaona wamepata nafasi ya kutoka, mnasikia wanasema wanaingiliwa kinyume na maumbile. Hiyo michezo ni ya Wazanzibari. Kwa hiyo Wazanzibari wamekuja Tanganyika, wametengeneza magodauni huku, majumba ya kuwateka Watanganyika na
Constable Kenya